69Mediatz exclusive update.
Maji wa 69Mediatz, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo teke michezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans wanaenda kucheza na Singida. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba, mzee wa upako, mzee wa kuwaimbisha watu mapambio, hatimaye pambio linamwimbia yeye.
Alo, Kayoko ndo kasababisha yote hayo. Kwa sababu bila Kayoko ile pambio ilikuwa lazima waimbe.
Lazima waimbe.
Lakini sasa Kayoko bwana kasababisha ile pambio isiimbwe, Kayoko kama Kayoko. Wana Simba wanalia naye huyo huyo mwanzo mwisho.
Mchungaji, leo Young Africans wameondoka sasa Dar es Salaam kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabingwa watetezi wa ligi kuu hao. Utakuwa ni mchezo wa aina gani hasa?
Ni mechi ambayo kwa Yanga Afrika ni nyepesi kwake. Kwanza Singida ikikutana na Yanga ni sawa sawa ni mtu na dada yake. Umeona maana? Wale hakuna jipya atakayoendelea. Sasa tu wataambiana tu labda mtu afungwe 2 3 basi. Lakini wale ni ndugu.
Kwa hiyo waone Singida wakipata matokeo.
Singida hawezi kushinda. Sana sana pale kitakachofanyika kwamba huyu asifunge goli nyingi basi maisha yaendelee. Lakini kwa jumla wale wanakutana ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo hakuna jipya. Mechi kama zile sio za kuzungumzia sana, kwamba ni mechi ambazo kwanza hazina mvuto. Mvuto kwa sababu huyu huko huku, huyu huko huku. Huyu ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ndio huyu ambaye mwenye timu yake. Sasa kuna kazi tena hapo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni mechi ambayo iko upande mmoja.
Ndio.
Ni mechi ambayo matokeo yake yanajulikana. Ni mechi ambayo itakuwa haina mvuta ni kuvute. Ni mechi ambayo tunajua Yanga anaenda kushinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo wala haina mvuto wowote kuliko watu wanavyofikiria ya.
Tetesi zinasema bwana Mwalimu Benchikha anahitajika kule katika falme za Kiarabu akaungane na Benchikha.
Hilo bado sijalisikia, sijalipata.
Ndio nakupa hilo sasa.
Lakini kama ni kweli ni swala sio swala baya, ni swala zuri. Maana kila mtu anataka kuboresha kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo itakuwa ni jambo jema sana.
Ni jambo zima.
Yeah.
Manara anatamba na yeye, anasema Manchester anamhitaji, vilio vitapungua Msimbazi. Tabu itaondoka.
Mbona hata kocha wetu anatafutwa sana?
Nani?
Huyu anatafutwa sana.
Fadlu. Na nani?
Anatafutwa Ulaya. Timu za Ulaya zinamtaka. Unajua dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Kuna watu wanajua baba kufundisha Afrika ndo basi tena, hapana. Watu wanaangalia, je, huyu mtu ana mwendelezo? Huyu kocha kijana, kitu ambacho ameleta ndani ya Simba safari hii ni kitu ambacho kila mtu mwana Simba anafurahi. Sasa hivi ukiangalia Simba inatia raha jinsi wanavyocheza.
Ndio.
Hata ile mechi ya Yanga umeona Yanga ulimi huu hapa. Kayoko ndo akaja ya kwake basi. Kwa sababu mpira ni magoli. Hata ucheze vipi kama hamna magoli hamna kinachoendelea.
Simba unaiona imeimarika maeneo gani zaidi?
Simba imeimarika maeneo kuanzia golini, upande wa beki, upande wa kiungo na upande wa ufungaji. Simba imeimarika kwa ujumla. Mwalimu wa Simba amefanya kazi nzuri kwa kipindi kifupi. Na anavyosema Januari kwamba timu itakuwa imeimarika, itakuwa imeimarika sana. Kwa sababu sisi tuna Mungu katikati hapa chini unaweka Kagoma. Alafu Mavambo unampeleka namba 8. Alafu namba 10 unampeleka Faisal. Namba 9 kama kawaida unamweka Messi wa Tanzania, Ateba. Hiyo Simba ingetisha sana barani Afrika. Tunatamani Simba ingekuwepo hivyo. Na Mungu akijalia na hisi Simba itakuwa hivyo.
Dirisha dogo si linakuja?
Ndio hayo nayategemea. Kwamba tungempata mtu kama Faisal namba 10, tungempata mtu kama Ateba namba 9, tumempata kama Kizumbi winga ya huku, tungepata winga ya huku mtu kama huyu nani? Huyu tumemsajili juzi, Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu.
Alafu hapo nampata Kagoma. Alafu kuna mpata Hamza. Alafu kuna mpeleka Kijiri. Huku unampeleka Rabu. Kipa anakuwa Spider. Hiyo timu barani Afrika ingetisha sana.
Faida anaitwa mara tatu.
Ya, huyo yule ni habari nyingine, ni habari nyingine. Ni habari nyingine katika ligi yetu. Ni mtu ambaye ni mchezaji bora. Kwanza yuko national team ya Guinea, alafu anaanza. Ni mchezaji bora sana barani Afrika. Ni kipa bora sana barani Afrika. Wachezaji ambao ni bora kwa kipindi hiki barani Afrika ni kipa yule Kamara, Mavambo na namba 10 bora barani Afrika, Jean Charles Ahoua, namba 10 bora barani Afrika kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Bado mjanielewa. Kipa bora barani Afrika kwa sasa hivi, makipa ambao ni bora anatokea Simba Kamara.
Anatokea Simba.
Alafu ukisema ukipata kiungo bora ni Mavambo.
Namba 10.
Alafu ukipata namba 10 bora barani Afrika ni Jean Charles Ahoua.
Wanasema Jean Charles Ahoua hana Ubora huo wa kucheza ndani ya Simba bado atoshi.
Ana ubora huo, maana ndio mtu ambaye anaongoza kwa assist nyingi na kufunga magoli ndani ya Simba. Na ana goli karibu sio 3, alafu assist ndio nyingi zaidi.
Wanaona bado kiatu chake ni kikubwa.
Hapana, wale wanataka kulinganisha. Hapana, wale wanataka kulinganisha na wachezaji ambao wamepita ambao ni wazee. Lakini kwa aina ya ujana wake na yule akienda ndani ya Simba. Ndio maana mwalimu wa Simba anasema Januari timu Simba itashinda sana, itatisha sana barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba itatisha barani Afrika, maana yake kwamba wachezaji waliopo wakiungana na hao wa zamani. Maana yake ukiangalia hivyo ni kwamba huku bench kuna lundo la wachezaji ambao ni mastaa ambao watakuwa bench. Lakini hao niliokutajia ndio watakuwa wanaanza ndani ya Simba. Hii Simba inayojengwa hii itasumbua sana watu barani Afrika. Mimi nawaambia ni ukweli. Itasumbua kama Yanga tu siku ile alistruggle vile.
Wewe unalia na Yanga.
Na mimi na kipimo sinaangalia Yanga, kama Yanga ilistruggle kiasi kile, alafu referee akaja akatoa matokeo yake. Maana yake hii Simba itakuja kusumbua sana barani Afrika. Sana.
Unaiona maono hayo unayo.
Sana, sana. Ninayo, alafu ukiangalia timu inajengwa, imekuja kukutana na timu kama Tripoli Libya, wala Tripoli wa Libya. Wamekutana nao kula, Simba ameshindwa kufungwa, hapa Simba anashinda goli 3. Hii Simba tunaiona inaenda mbali, wakati Simba bado haijazoeana. Ilikuwa haijazoeana. Sasa hivi ndio imefikia level hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba tunaipa nafasi kubwa hata kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na wasiwasi finali itakuwa Zamalek na Simba.
Mchezo finali
Ya kombe la shirikisho. Cairo na Dar es Salaam. Kwa sababu ile finali inacheza mara mbili.
Mchungaji rudia tena.
Finali na wasiwasi itakuwa Zamalek na Simba. Na baya zaidi Zamalek mechi ambayo walikutana na National juzi hapo kwenye kombe la kombe la klabu bingwa alichukua na Zamalek. Kocha wao anaulizwa kwenye kombe la shirikisho ni timu gani ambayo anaweza kusumbua? Akasema ni Simba Sports Club from Tanzania. Anasema hiyo ndio itanipa wakati mgumu. Na kweli kama finali tunakutana safari hii Simba anabeba ubingwa.
Ndio.
Yeah.
Mnaelekea sasa katika mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya JKT kupata ajali, mchezo wenu umesogezwa mbele. Kwanza swala la JKT kupata ajali unalizungumziaje na mnaenda sasa kukutana na Mashujaa?
Mungu Bwana anapanga kila kitu. Inawezekana ile mechi Mungu aliruhusu iwe vile. Tusikutane nao sasa hivi.
Ndio.
Kila kitu Mungu anapanga. Inawezekana Mungu amepusha tusikutane nao. Labda kuna kitu kingetokea zaidi hapo. Ndio maana tunaomba tushukuru kwa kila jambo. Sisi mechi inayofuata Mashujaa tunaenda kushinda kule kule. Hakuna mechi ambayo ilikuwa ngumu kwetu kama ya Prison.
Mashujaa sio wepesi.
Nasema hivi, hakuna mechi ilikuwa ngumu kama Prison.
Sio wa mchezo.
Yaani mtu akikwambia ukutane na Mashujaa na Prison, unasema afadhali Mashujaa. Prison kwa tumepata point 3. Kwa hiyo yule nayo tutapata point 3. Na hakuna mechi ilikuwa ngumu kama Mashujaa ya Prison, lakini tulipata point 3. Kwa hiyo ni mechi mimi naiona nyepesi. Tena tunaweza kufunga hata zaidi ya goli moja.
Zaidi ya goli moja.
Kuliko watu wanavyofikiria.
Unamuona nani akina kufunga?
Ateba si mfalme wa Simba sasa hivi. Yaani sasa hivi ukisikia mfalme wa Simba ni Ateba, wanamuita Messi.
Ameibeba Simba
Kila kitu anacho. Alafu mfalme namba 2 ni Charles Jean Charles Ahoua.
Ahoua.
Yeye akiingia na goli lazima lifungwe. Umeona juzi ameingia cha pili na akaja
Jean Charles Ahoua anayelindwa na wazee wa Simba.
Na mimi kwa maombi, huyo ndo anaongoza kwa assist ndani ya Simba Sports Club. Anaongoza kwa assist na bahati nzuri kila mechi anayocheza ndo anakuwa mchezaji bora.
Tamko la wazee lakini si ulilisikia?
Lile ishapita, ile inafanywa kazi.
Ahoua asipige kwato.
Ile inafanywa kazi. Nasema ile inafanywa kazi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba timu yetu ni timu bora kwa kipindi hiki. Unajua watu kusema timu bora hawatakuelewa. Hivyo kwa nini unajua Yanga wanang'ang'ania kwamba wamedrop? Wewe hujasikia hizo habari?
Wamesema imeshuka kiwango.
Na ni kweli.
Wengine wanasema ni mtego ule.
Hamna cha mtego. Wachezaji mmoja mmoja wameshuka. Ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Yao Yao, ukimwangalia Aucho, ni watu ambao wamedrop sana sana sana. Ule ndo anguko, ukisikia ile anguko ndo hilo. Na sisi hatutaki kusema sana, tunatamani iendelee hivyo hivyo. Tukisema hivi tunawasanua. Yanga bado ni nzuri. Kwa hiyo ngoja iendelee hivyo hivyo.
Waendelee hivyo hivyo.
Waendelee hivyo hivyo.
Na wakikutana na nyinyi wanawabonda.
Safari hii safari hatujabondwa na yeye, tumebondwa na Kayoko.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Haya, nafunua mbele kila kitu watu wanajua sasa hivi. Inakuwa wazi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
69Mediatz exclusive update.